Mikopo ni kama silaha ambayo unaweza kuitumia kukulinda au kukuangamiza. Unapokopa pesa unakuwa umeingia katika madeni. Madeni ni pesa ambayo tunaikopa kutoka kwa mtu binafsi au kutoka katika shirika au taasisi ili iweze kutukamilishia au kutusaidia kufanya jambo fulani. Madeni siku zote yapo ya aina mbili, ambapo kuna madeni mazuri na madeni mabaya. Madeni mazuri ni yale madeni, mfano mtu anachukua pesa kwa ajili ya kuendeleza biashara yake. Hapa ana uhakika kwamba anavyo invest kwenye ile biashara na anaendeleza. Kwa hiyo ana uhakika kwamba atapata pesa zaidi ya kuweza kurudisha ule mkopo na yeye ataendelea kusonga mbele na biashara yake. Pia mtu anapokopa kwa ajili ya kujenga nyumba, anajua akishawekeza katika nyumba zake atapata pesa ya kumwezesha kulipa yale madeni na yeye ataendelea kupata faida nyingine kupitia pesa ambayo alishaikopa. Au mtu anakopa pesa kwa ajili ya elimu. Hapa ataongeza maarifa na ujuzi katika kile kitu anachokitaka ili aweze kuwa bora sokoni na aweze kuongeza thamani katika maisha ya watu na ataweza kulipwa zaidi, na hapo ataweza kulipa madeni yake vizuri kabisa. Lakini siku zote tunaona kwamba shida sio mkopo, shida ni yule mkopaji. Na hapa ndo tunaona kwamba kuna madeni mabaya. Madeni mabaya ni pale ambapo mtu anakopa labda kwa ajili ya kununua gari, au mtu anakopa kwa ajili ya kulipa mkopo mwingine, au mtu anakopa kwa ajili ya mahitaji yake yeye binafsi. Hapa ndo utaona kwamba kuna madeni mabaya, na hapa ndipo watu wengi sana wanapata shida kurejesha mikopo baada ya kuichukua. Katika video yetu ya leo tutaangalia hatua tatu za kukusaidia wewe kuweza kulipa madeni. Hatua ya kwanza, fikiria zaidi katika kuongeza kipato chako kuliko kupunguza deni lako. Fikiria tu wewe mwenyewe kiasi ambacho unacho sasa hivi, ndo ambacho ndo unakipata au ndo unakiingiza kwa sasa hivi. Ukichukua hicho kiasi chako na uanze kulipia deni, unafikiri itachukua muda gani mpaka uweze kumaliza deni lako? Mwaka mmoja, miaka miwili, mwezi mmoja, miaka 6 au vyovyote vile. Utaona kwamba ni muda mrefu sana. Na ndio maana hapa tunasisitiza kwamba uweze kuwa na side hustle ambayo unaifanya ili iweze kukusaidia kupata kipato, uweze kulipa lile deni kwa muda mfupi zaidi. Imagine kama utakuwa na side hustle ambayo au na kibiashara au wewe mwenyewe una part time job ambayo utapata kiasi fulani cha pesa, au kama unaingiza hata 500,000, hata 200,000, hata kama ni 100,000, lakini itakusaidia kuweza kupunguza au kuendelea kulipa lile deni lako kwa muda mfupi zaidi. Kwa hapo hapo itabidi uweze kuangalia matumizi yako sana. Hapa ndo tunasema uzingatie na uwe na budget ili uweze kutrack matumizi yako na uweze kuhakikisha una save pesa kwa ajili ya kulipa deni lako. Hakikisha sana unakuwa na budget au unakuwa na mwongozo ambao unakuongoza, unaweka pembeni pesa ya kukusaidia kulipa deni lako ili uweze kulimaliza lote. Tumia mkopo katika njia nzuri kama vile kujiendeleza wewe mwenyewe. Ni muhimu sana kujiendeleza na kuwa na ujuzi na maarifa ya kutosha katika kile kitu unachokipenda na unajua kwamba kitakuingizia pesa. Unapokuwa na ujuzi ambao ni mzuri sana, jamii itakuwa tayari kukulipa wewe kiasi chochote ili uweze kuwafanyia kazi zao vizuri kabisa. Kwa hiyo hakikisha unachukua mkopo sawa, lakini hekeza katika njia nzuri kama vile kujiongezea maarifa. Ukiwa best katika kufanya kitu, watu wengi sana watakukimbilia wewe na wataweza kukulipa hela nyingi sana, na wewe utaweza kulipa yale madeni vizuri kabisa kwa sababu una ujuzi na watu wanakulipa pesa nzuri. Kwa hiyo utalipa madeni yako vizuri na utafanya kazi zako vizuri, na ule ujuzi utakusaidia zaidi na zaidi, sio hapo tu na hata baadaye. Hatua ya tatu tunasema orodhesha madeni yako yote. Hakikisha unaandika madeni yako yote. Una mkopo wa gari, mkopo wa nyumba, mkopo wa nini. Unaandika mikopo yako yote, yale madeni ambayo unadaiwa na kiasi chake kamili. Kama pia kuna riba, andika na riba ambayo unadaiwa. Na watu wengi sana wanapenda kujipa moyo kwa kusema mimi naanza kulipa lile lenye riba ndogo. Usifanye hivyo. Wewe lipa lile ambalo linakusumbua zaidi. Hakikisha una focus zaidi kulipia lile ambalo unajua hili deni linanitesa, hili deni linanisumbua. Lipa lile ambalo unaona linakupa changamoto, hata ukikaa unaliwaza. Fanya juhudi ya kulipa hilo deni kwanza, ili ukishaliondoa hilo deni utaweza kupata nguvu na uwezo wa kukimbilia kulipa hayo madeni mengine kwa urahisi zaidi. Kwa hakikisha unaandika madeni yako yote kwanza. Hapo utapata auheni sana, utaona kwamba kumbe kiasi ninachodaiwa ni hichi tu. Kwa hiyo utapata nguvu ya kuanza kulipa. Na ukishalipa lile deni la kwanza linalokusumbua, utapata nguvu ya kuendelea kulipa hayo madeni mengine yaliyobaki, na utalipa madeni yako yote vizuri kabisa. Kumbuka tu kulipa madeni ni safari, sio mbio. Fanyia kazi tu mpango wako hatua kwa hatua na utaona mabadiliko vizuri katika maisha yako. Kama umeangalia video hii na umeipenda, na kuomba sana usiache kusubscribe katika hii channel, share hii video na watu wengine wengi na wenyewe wapate kupata maarifa uliyoyapata hapa. Pia like hii video. Asanteni kwa kutazama.
Mpaka wakati mwingine, bye.